Umeuliza ujio wangu na pia kwamba tuko na vyombo vya habari ambao wanatamani kujua ile message ambao Mungu amenipa kwa ajili ya watu wa Arusha pamoja na ndugu zangu wa Tanzania. Jambo la kwanza, nashukuru Mungu sana kwa kufika kwangu hapa. Tanzania ni taifa ambao nimelipenda sana, na mtu akiniuliza kwa makini nitakwambia ni sababu nyingi sana. Mojawapo ni upendo wa Tanzania ambao sio wa unafiki, akikupenda amekupenda kutoka moyoni. Jambo la pili, utulivu na amani wa taifa la Tanzania. Mimi kufika Tanzania si mara ya kwanza. Mara ya kwanza nilipotaka kuingia Tanzania haikuwa jambo rahisi, sikufika. Trela yetu iliyokuja na vyombo iliangukia mahali panaitwa Kisii, na tulipoisimamisha gari haikuharibika, vyombo havikuharibika. Tukapindua gari kutoka Kisii mpaka boda ya Uganda na Kenya, Busia, na ikaingia tu, lakini kuingia Tanzania haikuingia. Mkutano wa pili vyombo vyetu havikuingia, lakini mimi niliingia na tukafanya mkutano Dar es Salaam. Mara ya tatu sikuja, tukawa na mambo ambayo yalikuwa yananihitaji na serikali niwajulishe. Nadhani hii ni safari yangu ya tatu, na nimeshukuru sana kufika kwetu. Tumefika sote kwa pamoja, pamoja na timu yetu ambayo imeingia leo. Timu ya kwanza iliingia last week. Habari ambayo inanileta Tanzania, habari ya Yesu Kristo peke yake, wokovu, ukombozi, miujiza na ishara, kwa sababu huo ndio ujumbe ambao Kristo alitupa. Nendeni mkahubiri Injili, waambie ufalme wa Mungu umefika, wapone, waokoke, wakombolewe na mfufue wafu. Kwa hivyo ujumbe wangu zaidi inamuhusu Kristo peke yake. Jambo la kwanza, ninaitwa Evangelist Ezekiel. Natokea taifa la Kenya, sehemu za Mombasa. Nimefanya huduma kwa muda, lakini nikaja nikajulikana miaka kama mitatu minne iliyopita. Kwa hivyo pale kanisa letu liko ni Mombasa, mahali panaitwa Mavueni. Mavueni iko katika kaunti ya Kilifi, lakini nimeanzia kaunti ya Mombasa. Kilifi na Mombasa zimepakana tu. Na ukienda Kilifi, ukivuka bridge ya Kilifi, Mtwapa Bridge, uko Kilifi tayari. Ukivuka ukirudi huku uko Mombasa. Na swali la pili ni kuhusu huduma, kanisa, wachungaji na niite desturi za Injili, jinsi watu wanavyoweza kufanya Injili kwa njia ambayo inaleta sitofahamu ama mtu kufahamu ni jambo gani linafanyika. Jambo la kwanza, singetamani sana kuongea kuhusu huduma ya mwenzangu mimi. Jambo hili linawahusu wazazi wetu wa kiroho. Kunayo makamati ambayo yanahusika na kuelezea watu waingie wapi na wasifanye nini, lakini personally nadhani utaniuliza mimi on a personal note, msimamo wako ni nini na unawaza nini? Ombi langu ingekuwa ni kwamba jambo la kwanza, kanisa liwe mahali ambapo wenye dhambi wameruhusiwa kuingia, wabadilishwe, wala si kwamba wabadilishe kanisa iwe sehemu ya dhambi. Mwenye dhambi asinyimwe nafasi ya kuingia kanisani, maana kanisa ni sawa na hospitali, na yule ambaye ni mgonjwa ndio huingia kanisani. So akiwa ako na tatizo, iwe ni dhamira yake, tabia zake, kuokoka, apewe ruhusa na malango yote ya kanisa yafunguliwe. Lakini akishaingia, Mungu atupe neema ya kumbadilisha yeye, sababu hajakuja kutubadilisha. Namaanisha nini? Wakati ambapo tuseme mwimbaji wa ulimwengu amekuja kanisani, nikimpa nafasi aimbe kwenye madhabahu, ninawalisha wale wanangu wa kiroho, wale waumini, chakula kile cha ulimwenguni. Kwa hivyo watashiba chakula cha ulimwenguni, ambapo yafaa huyu ambaye amekuja nimlishe chakula cha kiungu abadilike, sababu amekuja kumtafuta Kristo. Jambo la kwanza. Lingine kuhusu jambo hilo, vile wanavyofanya ibada ikiwa ni ya kiungu na hao watu wanabadilika ni sawa, lakini ombi langu ni kwamba wale walioko ulimwenguni wenye dhambi tusiwanyime nafasi ya kuingia ndani ya kanisa, bali tusiwape nafasi ya kubadilisha wale walioamini kurudi ulimwenguni. Itakuwa ni hatari kubwa sana. Maana katika Biblia kuna mwanamke aliyekuja kwa Yesu Kristo akiwa na mafuta yake, na alipofika mahali Yesu yuko alipata Simon pia amemkaribisha Yesu, na yule mwanamke yeye akaanza kulia na kutumia nywele zake kumpanguza miguu ya Yesu Kristo. Na mioyo ya Simon ilikuwa ni Yesu angejua huyu mwanamke tabia zake, lakini Yesu alichallenge Simon kwamba huyu mwanamke amejua dhambi zake akaja kukombolewa. So hapa ndio kunakuwa na tofauti. Huyu mwanamke alikuja kubadilika, kukombolewa, hakuja kubadilisha wale waliomwamini Yesu Kristo. Kwa hivyo wale ambao wanaingia kanisani ili wakaweze kubadilika, awe ameiba, awe ni jambazi, awe ni muuaji, apewe ruhusa amjue Yesu Kristo, lakini asipate ruhusa ya kubadilisha wale wengine, awape chakula chake ambacho alikula ulimwenguni. Kanisani kwangu kuna kuja watu wengi sana walio na tabia mbovu, nadhani kuliko maybe makanisa mengi sana, wauaji, majambazi, makahaba, wakora. Lakini huwa akiingia ananiambia, "Pasta, natamani nimjue huyu Yesu Kristo, nataka kuokoka." So huwa nampa opportunity mara moja. Saa zingine wengine wana intervene, unahubiri, anainua mkono anasema, "Pasta, mimi nataka nimjue Yesu Kristo, nataka kuokoka saa hii." Mara nyingi nakatisha ibada zangu nampa Yesu Kristo. Kwa hivyo malango ya kanisa yafunguliwe wazi kwa ajili ya wenye dhambi, alafu tusije tukapeana ruhusa mwenye dhambi kubadilisha wale waliomjua Yesu Kristo awarudishe tena ulimwenguni. Swali la tatu, kama nadhani nimejibu vyema, ni kuhusu uwekezaji. Mataifa yetu yanahitaji kukua, na hata mimi kanisa letu linafanya uwekezaji sana sana kule kwetu Kenya, na jambo lolote ambalo ni la faida kwa raia, mara nyingi kwa mataifa huwa wanakuwa na nafasi ya raia kuparticipate, wanaulizwa mnaoneleaje hii. So serikali, mataifa yote huwa yanapeana nafasi raia kuhusishwa sana sana kwa ubinafsi, inaitwa no, wakati wa kuprivatize kwa Kiswahili, ubinafsishaji ya kitu kama bandari huwa haifanyiki ghafla tu.
Uwekezaji.
Serikali zote huwa wanahusisha raia wake, serikali ya Kenya, serikali ya Tanzania. Hiyo ndio maana unakuta Mtanzania anaweza kuinua sauti yake akasema, mzazi wetu rais, tunaomba utusikilize upande huu. Na hata Kenya unakuta wengine huenda kotini, wengine pia wanapata nafasi na viongozi, sana sana Cabinet Secretary for Trade, wanamwambia tunaomba ufanye hivi, tunaomba usifanye hivi. Kwa hivyo ni jambo ambalo liko katika kiwango kikubwa kuniliko mimi, lakini ukiniuliza kama mtumishi wa Mungu, ninaamini mataifa yote yameweka mikakati ya kuhusisha raia zao katika kusikilizana na kuelewana kuhusu binafsishaji ya sectors fulani, sababu kila kitu kinahusu raia. Kwa hivyo ni jambo ambalo naamini kwamba mataifa hayo yote yanahusisha raia wake, na ni jambo nzuri. Kama sio kuhusisha raia, haungesikia raia akiinua sauti, sababu asipohusishwa hata inua sauti, atashtukia imefanyika. Kwa hivyo ukisikia wanainua sauti, that is the best way to go and mataifa hayo na viongozi wanafanya kitu kizuri kwa kuwahusisha raia wake. Umeuliza swali kuhusu imani na viongozi ambao wanaweza wakafundisha itikadi ambao zinaweza zikahatarisha maisha ya waumini. Na unajua kiongozi akiwa anaweza kusimama mbele ya watu 20, watu 100 kumsikiliza, anakuwa na influence kwa hao watu. Na wale watu huwa wanamwamini huyu ni mtumishi wa Mungu, anachosema ni jambo la kweli. Na ukauliza ikiwa mchungaji anaweza kuongoza watu kwa mfano kwa kufunga mpaka wafariki. Ni jambo ambalo limetokea kwetu Kenya, na sisi sote tunakubaliana kwamba si kiungu hicho, sote wanaoamini na wasioamini, sababu popote pale katika Biblia hautapata mahali imeandikwa hivyo. Kitabu cha 2 Corinthians inaongea kuhusu jambo hili. Paulo anasema ya kwamba nimehusika katika kufunga na kuomba na Yesu Kristo. Matthew chapter number 4, maandiko yanasema na Yesu akaongozwa mlimani kufunga na kuomba for 40 days. Na Yesu alipofunga na kuomba, verses ambao ziko hapo chini naongea, alirudi akiwa na nguvu za Mungu. Hakurudi akiwa maiti, hakurudi akiwa amekufa, alirudi akiwa na nguvu za Mungu. Na alimaliza zile siku za kufunga na kuomba. Alipomaliza alirudi akiwa na nguvu za Mungu. Kwa hivyo hata katika maandiko, sababu nikiwajibu pasipo maandiko mtu atauliza na hizo vitu yeye anazitoa wapi? Maandiko yanasema, Biblia yangu ni ya Kizungu kiasi. Then Jesus was led up by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. And when he had fasted 40 days and 40 nights, afterward he was hungry. Now, when the tempter came to him, he said, Yesu alifunga 40 days and 40 nights, he was hungry, he was not dead. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba sisi watumishi wa Mungu tujue ya kwamba Mungu ametukabidhi hawa watu tuwalee, na ni watu wa Mungu walio na kiu ya kumjua Yesu Kristo, sio kuwaumiza. Na pia ni vyema ukiona serikali imetamani kujua itikadi na desturi ambazo mchungaji fulani anatumia kufundisha watu, serikali haina makosa, ni vizuri. Lakini hata sisi wachungaji tuangalie. Huwa nauliza swali mimi upande mwingine kwamba kile ambacho ninafundisha mshirika niwe wa kwanza wa kukifanya. Wakati Yesu anafundisha anasema nifuateni mimi. Ukiniuliza kuhusu jambo la kitendo cha kufunga na kukufa, nitakwambia basi ingekuwa kama ni Ezekiel anaifanya basi angekuwa wa kwanza wa kukufa. Na naamini ingekuwa ni huyo. Kwa ufupi, mimi naomba tusije tukafanya vituko vya kusababisha watu wakakosa imani kwake Kristo. Tufanye vitendo ambao zinaweza zikavutia watu kwake Yesu Kristo, sio mambo ambayo yanaweza, sababu unaweza kufanya jambo moja kama mchungaji ukasababisha mamilioni ya watu wakaacha uokovu. Unaweza kufikiria wewe ni mtu mmoja, lakini ukaumiza mamilioni ya watu mioyo. Kwa mfano, unasikia mtu anasema kama uokovu ni huo, heri nikae nyumbani. Kama wachungaji ni hao, heri nisome Biblia nisikilize mwenyewe. Lakini ujue kwamba kuna mwalimu na kuna mwanafunzi. Sasa wewe mwalimu ukiumiza wanafunzi, unatarajia walimu wengine watachukuliwaje? Kwa hivyo sisi tujikosoe sisi na tujirekebishe sisi wenyewe. Hilo ni ombi langu, na tusifanye matendo yatakayosababisha imani ya wengi ikaumia.
Hilo ni ombi langu. Sidhani kama hata katika imani zingine it is antichrist, it is anti-human, haifai hata kwa mwanadamu hata wasiookoka. Ni ombi langu kwamba tufanye tabia ambazo zinaweza zikasababisha, maandiko yanasema na tabia zenu ziwafanye wengine wamjue Kristo, sio kwa kuhubiri tu. Mara nyingi wanasema njoo kwangu uangalie vile ninavyoishi, alafu usikize mahubiri yangu na ufanye uamuzi wewe mwenyewe. So ni vyema tufanye vitendo ambazo zitasababisha watu wamjue Yesu Kristo. Umeniuliza swali kuhusu maadili ya kijamii, kama nimeongea Kiswahili sanifu. Unajua kule tunaongea Kiswahili, lakini nyinyi mnaishi na Kiswahili. Kwa hivyo tunajifunza kiasi. Maadili ya kijamii, jamii itakuwa safi kama injili inayohubiriwa ilivyo safi. Hakuna siku jamii inaweza kuwa safi kuliko wale walimu wanaofundisha maadili mema. Kwa kiwango fulani natamani nilaumu sisi tunaohubiri injili, na nitaomba msamaha kama nimemkwaza mtu, lakini pia naomba anisikilize. Sisi ndiyo kioo ya Kristo. Mtu akitaka kumuona Kristo atamsikiza Kristo sauti yake kwa mchungaji wake, na mchungaji huchukua time ya kusoma hii ili afundishe mshirika wake. Na ninaposimama mbele ya watu as a preacher of the gospel, jambo la kwanza tukiongea kuhusu watu kuwa kwa sasa unakuta wazazi wengi ni single parents. Sijajua kama Tanzania iko hivyo, lakini kule Kenya mtu kulea mtoto akiwa peke yake sio tatizo, na atakwambia I'm comfortable, I'm okay, I have money. Huwa wanaongea kizungu ni kama sisi ni wazungu, lakini tuko Afrika. Lakini Mungu katika uumbaji hakumuumba mwanamke peke yake na hakumuumba mwanaume peke yake. Na yale ambao tunafundisha sisi imefikia kiwango ambacho mchungaji kulea watu ambao ni single parent na mwingine ameacha mume wake na akachukua mwanaume mwingine, anaogopa kuiguzia kwa sababu utakuta karibu 70% are single parents, na akiguzia na akikemea hiyo dhambi na afundishe, anaenda kupoteza karibu 60% ya washirika. Lakini ukumbuke kwamba yule mtu ameketi hapo anakusikiliza, anataka afundishwe, aambiwe mabaya na aambiwe mema. So ukiogopa kumwambia, unamwambia kuchukua mume wa mtu ama kuacha ndoa yako vile unavyotaka na kuchukua mume wa mtu ni jambo lililo sawa katika maandiko. Usipomwambia hataelewa, na ukiogopa kusema pia watapotea. Naomba sisi kama wachungaji tusiangalie idadi ya washirika tunaokuwa nao, bali tuangalie idadi ya watu wanaobadilishwa kwa injili yetu. Heri waende wote wakijua ukweli kuliko kukaa nao wote na nimewapotosha. Kwa mfano, mimi hufundisha jamii na tabia mara nyingi sana, na nimekutana na watu pia ambao wananiambia, Pastor, wewe unapotosha watu. Mtu ameoana na mwenzake na aliacha mume wake ama aliacha mke wake na ameoa mwanamke mwingine, wamekaa miaka 20 na unamwambia si ndoa yake. Ukiiba pesa na ukajenga gorofa kama hii, hii ni pesa ya uwizi, hata kama baada ya miaka mingapi. Huenda nimeguzia wengine baadhi yetu, lakini na mimi tunasaidiana. Ukiiba mali hata ya taifa ukaenda ukafanya maendeleo, ni maendeleo ya uwizi, umeumiza taifa. Kwa hivyo ikiwa Biblia inakataa, Mark chapter number 10, anzia hapo tu verse 10 11 inaongea na kwamba mtu akiacha mke wake ama mume wake akaenda akakaa na mwanamke mwingine, wote wanazini, unazini dhidi ya mwenzako. Na kitabu cha Malaki mlango wa 2 hivyo hivyo. Hata useme kwamba tuko .com, we will never be .com in the gospel. The gospel of Jesus Christ is white and black. Sisi tufundishe desturi ambao zitaregesha watu wetu kwa Mungu. Number one. Number two, umeniuliza kuhusu watu kujinyonga. Bado narudi pale pale. Ndugu yangu, kwa kiwango fulani, I'm sorry, tunaogopa kuambia watu ukweli. Young people wanatamani kujua ukweli katika maisha, na yale ambayo wazazi walifanya yanatu affect. Na tukishaingia katika ulimwengu wa leo and we have the .com generation, I don't blame young people. I blame us. Mimi tunajilaumu sisi wenyewe. Kanisa ni kwangu, wala sio kanisa langu ndio the best church. Hapana. Kanisani kwangu niko na watoto, saa zingine wanaepa shule zao, wanakuja hata bila wazazi, inabidi niwapeleke kwa polisi, polisi warudishe nyumbani. Vijana wengi, Rastafarians, walevi, makahaba, wagonjwa mahututi, Waislamu, Wahindi, Wazungu, Waarabu. Na sijui vile wazungu wanasikia injili yangu na mimi naongea Kiswahili na wao wanasikiza Kizungu, lakini wanaketi hapo. Wanakuja kwa sababu mtu ataketi akisikiza kile ambacho unahubiri, atakaa tena asikize, alafu atafanya uamuzi. Young people need to be told the truth about the gospel. Kwa mfano, I'm sorry. Kwa mfano, mwanadada anataka kuolewa na mamake hakuolewa na nyanyake hakuolewa, mamake nyanyake hakuolewa. Kuna kitu kinaitwa bloodline. Nitakupa mfano wa Genesis chapter number 11, ukisoma the final verses, ya kwamba Sara akaolewa na Abrahamu, Abrahamu akazaa Isaka, na Sara alikuwa tasa, na Abrahamu anamwambia Isaka, nenda uoe kwa kina Sara, na anaoa huko, na Rebeka ni tasa, na Rebeka ni mrembo kama Sara. Na ukitoka hapo unakuta Raheli ni tasa na ni mrembo kama Rebeka na ni mrembo kama Sara. It is in the family line. Without deliverance, hata kama nakwambia umebarikiwa, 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 mwambie huyo mtu wa ukweli, hii madhabahu itakutesa. Young people wants to know the truth and nothing but the truth. Itawasaidia. Number one. Number two, ikiwa uko na roho ya kutolewa, hata kama utajipamba kiwango gani, utapendwa na utaolewa. Because we are spirit in the body. There is a spirit that lives in the body. Mtu akikufa ni mwili umekufa, roho yake iko hai. Mtu akilala, mwili umepumzika, roho iko hai. Ataota, anakimbia, akiamuka anatokwa na jasho. Alikuwa anaota, jasho limetoka wapi? So the spirit makes the body active. Spirit iko hai. So mwambie roho yako hii ikikombolewa, mwili wako imekombolewa. But sometimes we preach, na sitaki kujiondoa kwa hilo swali. Sisi wachungaji saa zingine tunahubiri injili dhaifu ambao yule mshirika hajui ukweli. Number 3, sijui kama it is the best forum, lakini nafikiria itasaidia mtu. Ikiwa mimi ni tuseme mke wangu amevaa nguo inayomfikisha hapa na kifua chake kiko wazi, ikiwa ananiheshimu hawezi kuvaa hivyo. Ikiwa anapenda wanaume wengine atavaa hivyo. Ikiwa hanipendi, sababu atapenda mwanaume mwingine aone uchi wake. Lakini akiwa ananiheshimu atajifunika. Number 1. Ikiwa msichana anataka kuolewa na angetamani kuolewa kwa heshima, atafunika uchi wake.
Lakini akitaka kuchukuliwa na yeyote atajiachilia uchi. Kijana vile vile atajitunza hadi wakati wake wa kuolewa ama kuoa. Nitapeana mfano, inaweza kuchekesha mtu. Kuku gredi, kule tunaita kuku gredi, sijui huku kuna hao ambao wanakaa mwezi mmoja amekomaa.
Kuku wa kisasa. Ndio kuku wa kisasa.
Utaona hana nguo na anazungushwa kwa kioo, sababu ni ya soko, si ya nyumbani. Sasa ikiwa kitu ni cha kuuzwa kitatangazwa, ikiwa ni cha kudumu cha maisha kitatunzwa.
Cha nyumbani ya kitanga.
Yes. So, nina washauri pia dada zetu na ndugu zetu, jinsi ulivyo ni roho ilivyoko ndani yako. Jambo lingine, umeniuliza maswali karibu manne ndani ya jambo moja kuhusu suicide. When nitakwambia suicide haikuanza leo, na wakati roho ya uuaji iko ndani yako itatafuta mbinu zote ukufe. Nimekuwa na watu kanisani ambao anakuambia, "Pastor, mimi hujihisi kutoa uhai," na atakwambia anko yangu alijiua, ndugu yake babu yangu alijiua. Hiyo iko katika familia. Lakini wakati mtu anataka kujiua na iko katika familia, frustrations in life, unataka kitu na haukipati, na hakuna njia nyingine. Umesoma, uko na kila kitu, lakini unataka kitu fulani na ukipati. Na leo hii kosa letu ni kwamba washauri wetu ni hawa. We spend a lot of time tukisikiza vitu ambavyo havitufundishi maadili mema, na macho yako na masikio yako ni madirisha mawili ambayo roho hutumia. Kile unachoona kinabadilisha maisha yako, unachosikia kinabadilisha maisha yako. Nyakati zile hatukuwa na hii mitambo hii. Ungeenda kwa televisheni, kile umewekewa ndio unasikiliza. Lakini ndugu yangu, leo hii kwenye televisheni ukiketi hivi na watoto wako huwezi kuangalia runinga. Naongea ukweli, lakini ikifika saa 2 usiku zile picha ziko pale haziko sawa na zimewekwa hapo, na ukibadilisha channel nyingine utapata hiyo, na ukibadilisha channel nyingine utapata hiyo. So chakula unacholishwa kiroho kitakuinfluence. Jambo la nne, ndoa ya jinsia moja. Hii kitu haiko physical, it is spiritual. Tunategemea sana mafundisho kutoka mataifa ya nje, jinsi ya kubadilika katika maisha na vile wanavyovaa tunavaa leo. I'm sorry to say this, lakini hata wachungaji wanaweza kuvaa siku hizi vile wanavyotaka na wako madhabahuni tu. Anaweza kuwa mchungaji wa kike na amevaa nguo zilizombana, saa zingine zimemwacha uchi, lakini ni prophetess na ako na washirika. Lakini kumbuka washirika wake nayo wako hivyo. Ama mchungaji mwanaume anaweza kuvaa vile anavyotaka yeye na akahubiri tu. Na kwa sababu tumeona wazungu wakiwa hivyo, tukaiga. Na wakati ambapo ndoa ya jinsia moja inavyokuja haiko kwa Biblia na Biblia imeikataa. Hiyo haikupi ruhusa ya kuzuia mtu wa ndoa ya jinsia moja kuja kusikiza injili abadilike, sababu asipokuja kusikiza injili hatabadilika. Ombi langu ni kwamba tusizuie mgonjwa kuingia hospitalini atibiwe, lakini ndoa ya jinsia moja it is spiritual. Nitakupa mfano. Mimi mchungaji nimezaa watoto wangu, niko na watoto watatu. Watoto wangu wa kike siku moja waliniambia, ukitupa ruhusa ya kurudi kwa hiyo shule hatutarudi na tutatoroka na hatutakuja nyumbani. Nikawaketisha, nikaanza kuwauliza, wakaniambia, dadi, huko wasichana wanatupenda, wasichana wenzetu ni watoto wa kike, Saa zingine unaweza kuoga na bang mlango na ameingia. Saa zingine uko kwa chumba chako. So niliposikia jambo hilo ilinitatiza. Nilipowaambia warudi hiyo shule walikataa. Huyo ni mtoto wangu. Nimeona wengine wakiwa wanasema wapigwe, waadhibiwe. Akiwa mtoto wako utamfanyaje?
Ni sawa kabisa tu.
Kwa hivyo ninaomba tuwasaidie, tusiwaue, tuwasaidie. Ni watoto wetu, tuwasaidie. Hilo ni ombi langu.
Na msaada upi hasa? Nadhani tumalizie. Mtumishi, nataka kujua hii huduma utaifanya kwa muda gani na ni wapi?
Huduma ninayofanya ni huduma ya prophetic healing and deliverance, na huduma ya unabii ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu ya uongo na ukweli. Ajuaye ni yule anayesema na yule aliyepewa unabii, kama unabii hautatimia ama utatimia. Kwa hivyo jambo la kwanza nimeomba sisi tunaotumika katika unabii na unabii wetu uwe wa kweli. Number one. Number two, huduma nitakayofanya iko katika shule fulani niliandika na nikasahau,
Shule ya msingi Ngarenaro.
Shule ya msingi Ngarenaro.
Ngarenaro.
Shule ya msingi Ngarenaro
Shule ya msingi Ngarenaro. Tuko katika uwanja wa mchezo wa shule ya msingi wa Ngarenaro, na tuko hapo Friday, Saturday and Sunday. Ule ufahamu tulionao ni kwamba wale watu ambao wanakuja kuna uwezekano wakawa wengi kuliko idadi ambao tulikusudia kuwa nao, na imetufanya tuangalie sehemu zingine in case watu wamekuwa wengi kuliko uwanja. Kwa hivyo sidhani kama ni vyema kuelezea in case wamekuwa wengi tutakuwa wapi, ni jambo ambalo tutaelezea kesho jioni. Lakini shule ya msingi huko
Ngarenaro.
Ngarenaro inanitatiza kidogo, tutakuwa huko. Huduma yangu inahusika na uponyaji, unabii na ukombozi, lakini sio mimi. Mimi sijawahi ponya mtu, sijawahi tangu kuzaliwa. Ni Kristo aliye ndani yangu ndio uponya watu. Sijui mtu mpaka Kristo aniambie huyu ni nani, na asiponiambia sitamwambia. Na jambo lingine nitaomba pia mnipe ruhusa kusema, tusiwe wa haraka tunaotumika katika unabii, tusiwe wa haraka katika fedha, tuwe wa haraka katika kusaidia watu. Ama tusiwe wepesi katika fedha za wale wanaokuja kuhudumiwa, tuwe wepesi katika kuwasaidia. Kwa hivyo yeyote yule ambaye anakuja, naamini ya kwamba utakombolewa na utapona. Kuna mama mmoja nimempata huko uwanjani, amenishtua sababu aliponiona ni mama wa umri wa mamangu, ako na miaka kama 60 70, akaanza kulia na akalia uncontrollably. Nilipomaliza kusalimia watu na idadi ya watu ilikuwa inaongezeka, wakawa wengi, nikamwomba mchungaji aniruhusu niende nimuongeleshe yule mama. Akaniambia siamini kama ni kweli na kuona live kuja Tanzania, kwa sababu sikuamini kama unaweza kuja Tanzania, na ninaamini ya kwamba haya matatizo yangu yote yataisha.
ya Tanzania.
Nikamwambia mama, yataisha. Nilimuhakikishia kwa sababu niko na uhakika Yesu atayamaliza, wala sio mimi. Yesu atayamaliza. Na watu hao unifanya ninakuwa najifunza kunyenyekea kwake Kristo anayeponya watu na anayekomboa watu. Ametoka sehemu za Tanga na wengine wametoka sehemu mbalimbali, wako uwanjani.
Wako uwanjani tayari. Ya, wako uwanjani tayari. Kutoka mikoa mbalimbali tayari wameshaingia uwanjani.
Nasikia wametoka mikoa mbalimbali tayari wako uwanjani.
Na kuna wengine wanaendelea kuingia hata sasa hivi.
Watu wanatoka Dar es Salaam, Tanga, Mbeya,
Dar es Salaam, Tanga, Mbeya.
Waliotoka Simiyu.
Singida. Ni mbali sana Simiyu, ni Mwanza huko.
Simiyu ni mbali sana.
Simiyu ni mbali.
Ni mbali kilomita kama hapo nani Mombasa ni karibu.
Kagera kuna mtu ametoka pia na
Inanifanya natamani nimalize hii na niende nikeshe na wao huko, na si mara yangu ya kwanza. Dar es Salaam nilikuwa ninaishi kwa ghorofa ambayo iko karibu na uwanja. Saa 12 nilipoangalia kwa kioo nikapata watu wameketi. Niliteremka by saa 1 nilikuwa kwa uwanja na watu wa vyombo wakuwa tayari. Nikaanza kuhubiri bila vyombo. Walikuja saa 2 saa 3 walinipata nikiwa naendelea, sababu ya kiu ya mtu kufunguliwa na kuokoka na kumjua Yesu Kristo. Naomba ruhusa dakika moja tu kabla mjafunga. Taifa la Tanzania pamoja na rais na viongozi wa serikali na wachungaji kusema asante kwa kunikaribisha.
Karibu sana.
Mwanzo kuanzia kwa boda walivyonikaribisha na kuniruhusu kuingia huku kufanya injili ama mkutano wa injili ni jambo iliyonishangaza honestly. Upendo waliokuwa nao, mimi huwa nasema vile ilivyo, huo upendo ulinishangaza, huo upendo ulinishtua. Na nilipokuja hapa mapokezi na jinsi walivyonipokea, Mungu tu awabariki. Na kama niko na kipawa ndani yangu na huduma ndani yangu na roho inayoweza kusaidia mtu, hiyo roho ikae Tanzania. Wachungaji, maaskofu, taifa la Tanzania, viongozi na serikali yake, kutoka kwangu na kanisa la New Life na taifa la Kenya, may God bless you and may God bless you abundantly. Sikutarajia. Mungu wa mbinguni aibariki taifa la Tanzania. Umeniuliza swali kuhusu yaliyotokea wakati ule nami nikashikwa. Koti zetu za taifa la Kenya hazijanipa ruhusa ya kuzungumzia hayo, walinifungia. Lakini kitambo unione ninahubiri na ninasafiri, ujue kwa kiwango fulani nchi yangu na serikali yangu inafahamu ukweli. Nadhani hapo nimekusaidia. Kitambo uone ninahubiri na ninaweza nikaendelea kusafiri, taifa langu na serikali yangu inafahamu ukweli, na ijapokuwa sijaruhusiwa kuzungumzia hiyo. Kwa hivyo vile ulivyoniuliza, ili nisikosee wanaofanya uchunguzi, siwezi nikajibu moja kwa moja, lakini unaponiona ninahubiri na ninasafiri na nafanya huduma, serikali haiwezi kupa ruhusa ikiwa wako na maswali very strong na wewe. Lakini serikali huwa iko na mikono mirefu sana, huwa inaangalia mpaka siku moja nilitembelewa na baadhi ya viongozi wakuu wa taifa langu. Wakati magari yao yaliingia, wanaingia kama siku moja kabla hawajakuja, na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Waliniambia, pasta, tutakuja kesho asubuhi, lakini mkutano ni kesho jioni. Hiyo asubuhi walipekua nyumba yangu mpaka choo. Ile sehemu nafinya hivi na mwaga maji, walifungua waone hii maji ni maji aina gani. Mahali yule kiongozi anaenda kuketi, wanaangalia hicho kiti, wanaangalia kila sehemu, kila sehemu. Wanaangalia chupa ya maji na kama ni mineral water inakaaje. So serikali huwa ikifanya kitu huwa inachunguza hata ile ambayo ufikirii. Kwa hivyo kitambo niwe ninahubiri, nashukuru kwa ajili ya nchi yangu na nashukuru kwa ajili ya serikali yangu. Mungu aibariki taifa la Kenya na Mungu abariki serikali ya Kenya. Kuhusu ufadhili, ndio tumepanga kufadhili mojawapo wa shule katika taifa la Kenya, taifa la Tanzania, samahani.
Tanzania, shule ya msingi Ngarenaro.
Shule ya msingi ni Ngarenaro.
Arena. Yeah.
Unajua mtu wa kelele ni wa kelele, hata ukimfunga mdomo nadhani atapiga kelele na masikio. Mtu wa kucheka atacheka tu, na mtu Anayeugua anaugua, hata ukimfunika na blanketi ni mgonjwa. Mtu aliye na roho fulani ako na hiyo roho, hata umpeleke ng'ambo. Kwangu mimi huwa ninaamini ya kwamba huwezi kuwa mchungaji na kanisa libarikiwe katika sadaka ya kanisa, wale wanaotoa. Kwa mfano mimi niko na watoto watatu, naishi kanisani. Kanisa langu liko na washirika zaidi ya mamilioni, na wale ambao wanahudhuria ibada moja huwa wako, kanisa letu linaweza kubeba watu 45,000 one sitting. Hao watu wakitoa sadaka na watoe, na mimi ndio mwanzilishi wa ministry, mimi ndio signatory mkubwa. Pasipo mimi kutoa sahihi, fedha haitatolewa. Na taifa langu kama Kenya, ukute wakati wa ukame watu wanakufa njaa. Honestly and truthfully, hiyo akaunti ya kanisa iko na pesa. Si ni kweli ndugu yangu? Niko na watoto watatu na mke wangu. Hii pesa yote hata kama ni nusu ya kanisa tutaikula? Tutaweza kuimaliza hata kama ni miaka 5? Bado hatuwezi. Na Mungu aliponiita katika huduma aliniambia niende nihubiri Injili. Hakuniambia tengeneza sadaka, fanya mambo yako. Kwa hivyo hiyo fedha ikija, ni jukumu langu nitafute wale walioitoa. Aliyetoa shilingi 2 sababu hana milioni 1, nimsaidie asikwame, ili kesho awe na urahisi wa kutengeneza milioni 1. Na hiyo husababisha jamii kuinuka kimapato. Kanisa la kwanza ilisaidia wasiojiweza, the book of Acts of the Apostles. Lakini painfully kwa sasa ni kwamba tunasherekewa, washirika wanasherekea maisha yetu tukiwa na magari makubwa na majumba makubwa, na hatuoni uchungu kwamba wale wanaotoa hiyo sadaka saa zingine hana school fees. Wakati mshirika wangu hana school fees na anatoa sadaka na ananiita pastor na mtoto wake amekwama, nisiposaidia huyo mtoto mimi ni sawa na jambazi. Nikija Tanzania na ile shule ambayo imenikaribisha bila kunijua, na nione haina mabati na niko na fedha, ni jukumu langu kama kiongozi wa kiroho nisaidie hiyo shule bila kuangalia kama mtoto wangu ako hapo ama mtoto wa nani. Hivyo tunajenga nchi. Jambo la pili ama jambo la tatu, hatuwezi kuachia maendeleo serikali peke yake. We are part of the government and East Africa is a community. Mimi nikivuka boda nipate Tanzania ama Uganda ama Congo, kuna tatizo fulani niko na fedha, hautanizuia kuisaidia, sababu sijui kesho yangu. Aliyenibariki alinipa mkono mrefu ama kidole kirefu kuliko huyo mwingine, ili niwe ninatangulia kusaidia huyo, sio kwa ajili ya sifa zangu. Jambo la nne, hata niwe na mabilioni mangapi nitayaacha hapa. Kwa hivyo the best way to serve God is to serve humanity. Kanisa lisiwe haraka kwa kusema uokovu na ukombozi, lakini watu wa madhabahu hayo na hata wasio wa madhabahu wakiumia, tunachungulia hivi. Na mimi sisaidii Wakristo peke yao, ninasaidia Waislamu, Wazungu na Wahindi na wale ambao hawamjui Kristo. Roho ya kusaidia haijui dini. Na Mungu aliyemuumba Muislamu, alimuumba Mkristo, alimuumba kahaba, alimuumba jambazi. Ukibagua mtu, umembagua Mungu. Jambo la mwisho, niko katika hii hoteli, ni hoteli nzuri sana, lakini nikilipia kuku milioni 1 ya Tanzania, milioni 1 ni pesa ngapi ya Kenya?
Ni shilingi 70,000
70,000 ya Kenya.
ya Kenya.
Nikilipia kuku 70,000 ya Kenya, ukweli ni ile ile kuku ambayo ningekula kwangu na shilingi 200 ya Kenya.
Hivyo tofauti hakuna, na nisimringie mtu kwa sababu nimelala kwa hoteli kama hii ama niko na gari kubwa. Maisha ya mtu uzuri wake ni kusaidia yule asiyejiweza, wala sio kuwa na mali nyingi. Mtu tajiri ni yule aliyetajirisha wenzake. Mtu mpenzi ni yule aliyependa wenzake. Mtu mwenye huruma ni yule aliyehurumia wenzake. Mtu mkarimu ni yule aliyesaidia wenzake. Lakini muuaji ni yule aliyejiwekea mali, ni yule ambaye ako na sifa zake yeye mwenyewe. Kwa hivyo kuwa mtu mzuri ni kufanya wengine kuwa wazuri.